Baada ya kuwepo kwa sintofahamu baina ya klabu ya Wydad Casablanca dhidi ya aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, na sintofahamu hiyo inakuja baada ya kocha wa Wydad Casablanca kuonesha nia ya kutokuridhika na kiwango cha Stephane Aziz Ki, hivyo kushindwa kuendelea kuitumikia Wydad Casablanca msimu huu. Sasa taarifa hizo zimepelekea kuibuka kwa klabu ya Yanga kupitia afisa habari wake Ali Shaban Kamwe kutoa maelezo kuhusiana na mkataba wa Aziz Ki na Wydad Casablanca. Ali Kamwe amethibitisha kuwa Wydad Casablanca iliingia makubaliano na Aziz Ki kumsaini kwa muda wa miezi 3 peke yake, huku wakitazamia kiwango chake ndani ya miezi hiyo ili kama wataridhika na kiwango chake waingie mkataba wa miaka 2. Sasa kwa taarifa ambayo anaendelea kuitoa Ali Kamwe ni kwamba mkataba huo ulikuwa na vipengele viwili ambavyo vinaruhusu kama Wydad Casablanca haitotaka kuendelea na Aziz Ki, basi Aziz Ki atakuwa na nafasi ya kurudi Young African kukipiga, na hivyo kwenye mkataba huo inaeleza kwamba Wydad Casablanca wanatakiwa watoe taarifa rasmi kwa klabu ya Yanga kama hawatoendelea na Aziz Ki kabla ya tarehe 10 mwezi huu wa saba, ili Yanga waendelee kupanga mikakati mingine dhidi ya Aziz Ki katika msimu huu wa 2025-26. Ikumbukwe Aziz Ki amecheza michezo kadhaa na Wydad Casablanca, hasa michezo ile ya kombe la dunia la vilabu huko Marekani, na kutosha kabisa kuonyesha kwamba hafai tumiwa na kocha mkuu wa Wydad Casablanca. Una maoni gani juu ya mkataba wa Aziz Ki na kile ambacho kimetokea huko Morocco ndani ya Wydad Casablanca? Tuandikie maoni yako kwenye eneo hilo la comment na usisahau kusubscribe YouTube chaneli hii. Mimi ni Mrisho Wise, mpaka wakati mwingine, kwa heri.